Kuna marumbano ndani ya kaunti ya Vihiga. Mwanzo mwanzo, baada ya gavana kuchukua uongozi, kulikuwa na marumbano ya kusema gavana amechukua uongozi na alikuwa na watu wake wale alikuwa anatumia katika hii serikali. Serikali ikianza, ilianza na udidimifu. So huo udidimifu umekuja ukafika mpaka kwa maneno ya deputy governor. Tukaona sasa hii serikali itakuwa ni serikali ile ambao tutapata ndani matunda ama ni serikali ile ambao tutapata mawe mbele yetu, na kwa hakika tumepata mawe. Hii kaunti ya Vihiga tangu Ottichilo akuwe governor, hakuna chochote kile ambapo kinafanyika. Tulianza na pending bills, tukaanza na ghost workers. Saa hii tunaelekea kumaliza hii kaunti, tunafika mwisho na kikomo, ndio tuanze kuwa kwa uchaguzi wa 2022. Kuna watu wale ambao hawafanyi kazi, wao ni community county na ma MCA wamechanganyikiwa. So kama saa hizi governor na deputy wake hawaelewani, imefika mpaka mwananchi wa Vihiga hajui kwamba ako ndani ya kaunti ya Vihiga. Hii kaunti watu wameenda as far as deputy wamekosana na governor, cabinet haikukaa ndani ya budget ikapitisha ndio ipeleke kwa county assembly, ilikuwa ni kuvuta nivute. So imefika mahali budget imefanyika na haikupita, imeenda tayari kotini. Sasa mwenye anaumia ni mwananchi wa Vihiga County, kwa maana hana la kujua kwamba hii ni county ama hii ni sub county. So tunataka kuuliza uongozi, wewe deputy na governor, ni nini inafika mahali mpaka mnaingilia, mpaka watu wa civil societies wanaingia, mpaka wale watu ambao ni watu wa ukoo ya governor wanaingilia maneno ya budget. Wao wakiwa ndani ya hii county, wao wako ni mmoja wa wale ambao wanataka kufaidika katika hii county, wanataka waone hii county ina move, lakini wamefika mahali wamesimamisha hii county, hatuwezi kuendelea. Saa hii maendeleo ile ambayo haifanyiki ni hii maendeleo ambayo tunaiona ya kusimamisha county na kusimamisha budget. Na serikali kuu ikijua kwamba kuna maneno ya kusimamisha budget, watasema hawa watu hawajajipanga. Zile pesa wana divert zinaenda mahali pengine, hazitakuja hapa tena. So mimi namuomba governor na deputy, hii marumbano muko nayo muiamalize kabla wananchi hatutaki kwenda kwa maandamano kwa shauri yenyu nyinyi. Sisi tunaumia, mtu hawezi kusomesha mtoto kwa maana pesa hakuna, watu hawawezi kufanya chochote katika hii county. Lakini sisi tunamuuliza shida yenyu mahali ambapo mmefikia inaenda wapi na tunafanya nini katika hii county. So ma MCA, nyinyi mmekuwa watu wa kutumiwa, hamwangalii hata speaker. Nataka uambie wewe kama chairman wa county assembly, wewe kama chairperson wa county assembly, wewe kama mwenye barua, nasikia kama DG anasema alipitishia barua kwako na hiyo barua ikaenda mpaka kwa county secretary, na ikatoka kwa county secretary, maneno ikaishia hapo na mkapitisha budget, na wale wengine wakaona budget haiwezi kupita. Sasa kila mwaka, kila wakati ni sisi kwenda kotini. Ninamwambia mkome kitu ambapo mnafanya, mnaumiza wananchi wa Vihiga County. Hata yule mwingine ambaye atachaguliwa itakuwa ni namna hivyo. Kama hamwezi kukaa pamoja na mkaeleza na mkamaliza kazi yenu kwa uzuri, mtu mwenye kuwa duniani ukiwa mlevi inatakana uwe na mwisho mwema. Mwisho mwema ni kusema labda uende msikitini, uende kanisani, uende katube, ukaseme kwamba mimi nataka niwe na mwisho mwema.
Lakini mwisho mwema haiwezi kuja kwa maneno ya watu kurumbana. Nyinyi mmerumbana, mmetuchosha. Hii kaunti tumechoka, na wakati tumechoka, tunataka mrudi chini na mtengeneze maneno ya budget, pesa ya budget, watu wapate budget, sio watu wapate mshahara peke yake. Development ya county inataka lazima budget ipite vizuri, ndio tupate pesa zile ambao tunataka kujenga county yetu. Na hatujui ni siku gani ambao tutajenga hii county.